Benjamin ASUKILE, mchezaji wa Tanzania Prison, atueleze tu maandalizi ya kwenda kuwakabili Simba Sports siku ya kesho, raundi ya 4 ligi kuu soka Tanzania bara. Wazee wa pira gwaride, vipi kesho litakuwepo?
Pira gwaride huwa alikosekanagi, unaona, japo huwezi kulipata ndani ya dakika 90 zote, lakini kulipata tutalipata, kwa sababu mpira wetu saizi kocha aliyekuja na falsafa nyingine na ana mifumo yake mingine na jinsi ya uchezaji. Kwa ile pira gwaride watakaoweza kuliapply ni wenyewe wachezaji, kwa wala haliwezi kukosekana, kwa sababu ni mechi ambazo inahitaji kujitoa, na pira gwaride wengi huwa wanalitafsiri vibaya kuwa ni rafu, unaona, lakini pira gwaride ni tafu, unaona, na tafu sio rafu. Kwa hilo wala hakuna shida, litakuwepo.
Benja, kwa muda mrefu umekuwa miongoni mwa walinzi wazuri sana, pengine kitu gani ambacho kinakufanya wewe kuwa vizuri kwa miaka mingi?
Kwa muda wote mimi kwanza, kwa ujumla, kwanza ujue kwa mimi sio beki. Unaona, mimi sio beki wala sio striker wala sio midfield. Unaona, ila ni mchezaji. Unaona, kwa huwa anacheza pale mwalimu anaponipa maelekezo nile nikacheze. Unaona, huyo ndo mchezaji. Kwa ukisema mwalimu kacheze nyuma, anacheza nyuma. Kaambia nenda kacheze mbele, kacheze mbele. Kacheze sehemu fulani, nenda kucheza. Kwa ujumla ndo hivyo. Kwa sababu kwa mfano kama sisi tukianza kuangalia mechi zingine zote za msimu uliopita nyingi nikiingia nacheza mbele. Sichezi beki kwa sababu ndio maana nimesema ni mchezaji.
Pengine namba zipi ambazo wewe ukicheza unakuwa uko free zaidi?
Mimi namba yote ambayo mradi nipo uwanjani. Ukiniweka tu uwanjani kama hivyo umenileta hapa niko uwanjani najisikia raha.
Sawa, kwenye nafasi ambazo unapewa na mwalimu, pengine ukapewa nafasi ya bek, tuanze hapo. Mastrika gani wa Simba waga wanakupa shida sana au wachezaji gani wanakupa shida sana wakifika katika eneo lako la ulinzi?
Kwa wachezaji hao waliopo wote hamna hata mmoja rafini ambao nimecheza naye labda zaidi ya Chama. Asilimia kubwa wachezaji kwa mfano waliopo wote saizi hawa au ni wachezaji au na mechi za Simba za msimu uliopita Misako sijakutana naye. Unaona? Kwa ukianza kuongelea wengi na Fili kina nani waliokuja wote sijacheza nao. Kwa siwezi kuelezea kwa sababu wengi wachezaji nao wamefanyaje waliokuwepo wameondoka ambao nimecheza nao. Kwa nisema niwaelezee hawa kwa ni nani amenipa changamoto siwezi. Unaona? Kwa Chama najua kwa ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mtulivu na ni mchezaji mwenye ubunifu. Unaona? Kwa hiyo kwa type yake na type yetu na tutaumana, vitaumana humo uwanjani, itaeleweka humo uwanjani, na naweza na mwenyewe anajua game zetu na kuwa ngumu, kwa sababu Chama kweli ni mchezaji mzuri na ni mchezaji kama nilivyosema, kwa ni mchezaji mtulivu, anaweza kafanya chochote wakati wowote. Unaona? Kwa ni mtu wa kuwa naye makini, ni mmoja wapo kati ya wachezaji ambao kuwa nao makini.
Benja, msimu uliopita umeisaidia sana Prison kusalia kwenye ligi. Nini ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uwe bora namna ile na siri ya mafanikio yale ilikuwa ni yapi?
Kilichokuwa kinanifanya kwa vile ni vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa navifikiria kichwani. Kwa situation ya timu ilivyokuwa inaelekea, hii ni timu najua ni timu kubwa. Unaona, hiyo timu Prison sio timu ndogo. Ingawa watu wanachukulia kwa udogo, lakini ni timu kubwa sana kwa mpira wetu wa Kitanzania huu. Ukija kuangalia mimi nina familia, unaona? Pamoja na familia, hata wenzangu tunacheza nao wana familia. Katika familia hiyo watu wanategemea mimi kupitia mpira, na wale familia zao wanategemea wao mpira ili familia zao zile. Alafu bado tuna wachezaji wa under 20 walikuwa wapo. Tuna wachezaji wa under 17 wapo. Kwa unapokuwa umeingia uwanjani kucheza lazima ufikirie vitu vingi sana ili vya kuweza kuwasaidia wale ambao unawabeba wako nyuma yako. Unaona, kwa sababu kesho na kesho kutwa hata mwenyewe unasema nirushie vocha ya buku, nitashindwa kurushia kwa sababu sina hela. Unaona, alafu siko kwenye timu. Sasa ni vitu vingi, unajua timu inabeba watu wengi sana. Haibebi mtu mmoja au watu wawili, au inabeba watu wengi sana ambao wanatuzunguka. Mimi ni binadamu. Prison singekuwepo leo na hata nyie msingekuwepo hapa. Kwa ni vitu vingi ambavyo nakiwa nikiingia uwanjani nilivyokuwa nafikiria ni vitu vingi sana. Unaona, sasa naona nyie kina dada warembo, fresh yani, safi yani, naona anavyotabasamu. Ndio hivyo yani.
Vipi Simba mnawakaribisha vipi katika mchezo wa kesho na mnawaambia nini, lakini pia tutegemee nini siku ya kesho?
Simba tunajua timu ilivyo na timu ambayo imesajili, na kwa ujumla sio Simba tu, asilimia kubwa timu nyingi za msimu huu zote zimesajili. Nafikiri Wao sio wageni Mbeya, labda ambao wageni ndio ambao hawajawahi fika, lakini Simba kama Simba wamewahi hapa Mbeya, wanajua hapa alivyo na wanajua ugumu hapa Mbeya. Sisi tunawakaribisha tu. Sisi kama unavyojua sisi bwana, sisi huku ni Wanyakyusa wakarimu sana, yani unaona.
Na ukaribishe Kinyaki.
Kwa tuko tena mwisege bafike tukubapokela kanunu itolo bangapasiaga paposo twe babo ompira atukukina gukumalika, lakini ubukamo bukuendelea. Yani ndo kama hivyo yani, unaona yani kwa Kiswahili kwa sisi tunawakaribisha sisi ndugu zao, ndani ya dakika 90 mpira ukiisha sisi ni ndugu. Ugomvi kwa ndani ya dakika 90 tu, baada ya dakika 90 sisi ni ndugu, tuendelea kuishi. Unajua kuna maisha baada ya dakika 90. Unaona, kwa wala hilo wasijali, karibisha wasafiri na tunawapa pole na hongera huko walikotoka, wamefanya vizuri. Tunazidi kuwaombea waendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Basi wakaribie Mbeya, nafikiri mechi itakuwa nzuri. Mashabiki wakaribia waje waone game zao, waone wachezaji wao. And so on.
Benja, wewe kama mchezaji mzoefu, nini ambavyo natumaini niwe kama wachezaji mmepata nafasi ya kukaa na kutathmini msimu uliopita na huu, kitu gani ambacho mmeweza kuambiana ili msifikie kule ambako mmemaliza?
Nafikiri kama mchezaji mzoefu na asilimia kubwa hata wachezaji waliopo saizi wengi wamecheza, na tunajaribu kuwasihi, kuambizana kwa jamani, wale ambao mlikuwepo msimu uliopita na ambao mmekuja msimu huu mliona situation tuliyopitia. Sasa tujitahidi kujituma, tujitahidi kufanya kile mwalimu anachokitaka, tujitahidi kuipambania timu. Timu kwanza, baadaye wewe. Unaposema timu kwanza afu baadaye wewe, ndipo unaweza kupata mafanikio ya pamoja. Unaona? Kwa sababu tulikokuwepo msimu uliopita kulikuwa sio kuzuri. Kulikuwa naumiza sana vichwa watu. Sasa mimi nimepima na kilo sasa zimeongezeka na kilo kama zinaenda 85 hivi. Lakini kipindi kile kwenye nini nilikuwa na kilo kama 45. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa baada ya timu kubaki kilo zimeongezeka nyingi sana. Na msosi unapanda vizuri kutoka 45 mpaka 85 kuongeza 40 ni si haba. Unaona saizi nakaribia karibia 90 huko kwa, yani nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulijaribu sana kupambana kadri ya uwezo wetu sisi pamoja na benchi la ufundi na wenzangu wote. Kwa tunawasihi sana wachezaji wenzetu kwa jamani, tusirudi kule tulikotoka, kwa sababu sasa wengine kilo zitabaki kama 10 itakapofikia hatua hiyo.
Nyie tunafahamu ni timu ya magereza na Simba wana mchezaji wao Moses Phiri, akifunga anapenda kupiga salute kwa baadhi ya magoli anafunga. Vipi kesho mpo tayari yeye afanye chochote ila wapige salute afu mkiwa nyie ni timu ya magereza?
Yawezekana kupiga saluti ni mojawapo wa kutuheshimu sisi. Unaona? Unajua anapopita mkubwa lazima mpe heshima yake.
Kawafunga.
Sawa, kwa sababu mchezaji wote anaweza kafunga. Sisi tunajua sisi tuna kikuku kingi ngi ngi. Kile cha Jeremia Juma kile. Sasa akipiga saluti tutampigia kikuku kile, unaona? Kwa hiyo kupiga saluti inawezekana labda atakuwa labda anatuheshimu pamoja ni mwafunga lakini na waheshimu. Unaona? Lakini hatutaki sidhani hatutaki kumpa nafasi ya kuweza nani, kwa sababu kila mwalimu amefanya yote. Unaona? Tunatamani tusimpe nafasi hiyo ya kuweza kupiga saluti. Unaona? Tunatamani sana tusimpe nafasi hiyo, lakini mpira wana ni makosa. Anaweza akakosea akafunga. Akipiga saluti basi ametuheshimu. Unaona? Yaani akipiga saluti unajua ametuheshimu, labda asifanye hivyo.
Umeanza kuikataa mapema.
Ndo kama hivyo kwa nategemea game itakuwa nzuri, game yenye mvuto, game yenye ushindani. Kwa nawakaribisha wote, hata wewe mwenyewe naona uwepo kesho.
Kucheza?
Sikushangilia pale.
Mimi nitakuwa kwenye kazi yangu.
Okay. Wewe na utakuwa?
Mimi nitakuwa kama mwandishi wa habari. Unashangilia?
Nataka uache kamera ili ukae kwenye kidedea kule. Sisi tuna videdea yetu.
Nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera. Safi sana. Nitakupa vuvuzela zile ushike. Make brass band, sisi tunajua magereza tuna brass band nini, unaona?
Vuvuzela linamfaa.
Tapia lakini lile ukilishika ukilipuliza ile unaweza ukaharibu hali ya hewa kama huna nguvu. Lakini unapuliza ile unakuwa umekula, yani unaweza ukalipuliza afu karibu hali ya hewa huku. Kwa ndo kama hivyo yani.
Shukrani sana.
Yeah.